Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, katika stori nyingine kubwa kutoka Kenya inamuhusu msanii Bahati ambaye hivi karibuni alikuwa miongoni mwa watu maarufu ambao walikuwa wanajaribu kete zao kwenye suala zima la siasa nchini Kenya, lakini muda huo pia alikuwa ametake short break kwenye mziki, na this time kupitia Instagram yake ametuonyesha kwamba hata baada ya kutake break kwenye mziki bado yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wanaangaliwa zaidi YouTube nchini Kenya. So this is how it works. Hata ukiingia Tanzania, ukienda kwenye nchi yoyote au taifa lolote ambayo YouTube inapatikana, unaweza ukajua channel za majina ya wasanii ambao wanatazamwa zaidi kwenye taifa hilo kuanzia January mpaka muda huu ambao ni Oktoba. Umeshaelewa eh?
Yeah, very true. Mpaka mwezi huu wa 10.
Yes, na mwaka ukiisha pia list kama hiyo unaweza ukaiona. So far list ambayo tunayo kutoka nchini Kenya inayoonyesha wasanii ambao wametazamwa zaidi nchini Kenya mwaka 2022, as in kuanzia January mpaka leo, Bahati yupo, lakini tunaanzia top kuanzia 10 kupanda au moja pa
Tuanzie moja kwenda namba 10 kwa sababu Bahati yeye anashika nafasi ya sita. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Diamond Platnumz, ambapo kwa upande wa views hapa anaonekana amepata views zaidi ya milioni 1, milioni 126, lakini
Milioni 126. Huyo ni Diamond, msanii kutoka Tanzania, lakini kwenye orodha ya watu ambao wanatazamwa zaidi nchini Kenya wanafanya muziki, Diamond namba 1. Namba 2, huyo ni Mtanzania pia.
anafuata Rayvanny ana views milioni 93.
Okay, namba 3.
Ni Mbosso ana views milioni 59.
So kuanzia namba 1 mpaka namba 3 ni Watanzania wanaangaliwa zaidi Kenya.
Yeah, anafuata Harmonize ana views milioni 58.
Namba 4 pia imechukuliwa na Mtanzania. Namba 5.
Namba tano ni Zuchu ana milioni 58 pia.
Namba 5 pia Mtanzania. 6 Bahati.
Ya sita ndio Bahati ambaye anasema licha ya kuwa na break na absence kwenye muziki, lakini bado ameendelea kuwawakilisha Wakenya vizuri kwenye.
Namba 7.
Namba saba ni Sauti Sol kutoka Kenya.
Yeah.
So Wakenya kidogo wame take over kutokea namba sita, na namba nane ni Otile Brown, mmoja kati ya wasanii ambao wanajipambania sana kwenye muziki ambao wanaofanya, na tumemuona pia mara nyingi pia akijiengage na wasanii kutoka Tanzania na amekuwa akifanya vitu vizuri pia.
Okay. Shout out to Otile Brown.
Namba tisa ni Willy Paul.
Okay. Willy Paul Msafi, eh?
Ya Willy Paul Msafi, na namba 10 ni msanii kutoka Nigeria anafahamika kama Ruger. Huyu ni msanii ambaye nafikiri kutoka Nigeria kwa kipindi hiki kifupi ndio amepata show kadhaa Kenya, kwa sababu pia alipokuja Tanzania alienda kufanya show nyingine Kenya na ameshakuja Kenya kama mara mbili hivi. So wamemsikiliza sana pia na kumwangalia huko Kenya.
Okay. Hiyo ni top 10 ya zile accounts za wasanii ambazo zinatazamwa zaidi nchini Kenya kuanzia January 2022 mpaka leo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.